Jina langu naitwa Daudi Lembeli, ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe wilayani Mlele. Kubwa katika halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe kumekuwa na tatizo kubwa la elimu katika makundi yote ya kijamii. Hivyo mafunzo haya yaliyoletwa na UDESO kwa kushirikiana na shirika la Women Fund wameweza kutuwezesha kupata mafunzo kwa makundi yote yanayopatikana katika jamii, ambayo yamepelekea makundi yote kupata elimu na kuhusika moja kwa moja katika kushiriki kutoa elimu katika eneo lote la wilaya ya Mpimbwe kupinga ukatili wa kijinsia kwa kina mama, lakini pia kwa watoto na kuepuka ndoa za utotoni, ambalo swala hili limekuwa ni tatizo katika limekuwa tatizo kubwa katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mpimbwe. Kutokana na elimu iliyotolewa na wawezeshaji tofauti tofauti, wanafunzi wamepewa elimu kwanza kutambua kwanza mtoto ni nani, lakini pia kutambua aina zote za ukatili ambazo zinapatikana katika jamii zetu.
Jina langu naitwa Daria Anatoli Petro, ni mwalimu wa shule ya msingi Ikuba. Tunaposema kwamba mtoto wa kike amebalee, ni ile hali ya kusema mtoto wa kike amevunja ungo au amepata mabadiliko kutoka hali ya utoto kwenda utu uzima, kuelekea utu uzima. Na mambo ambayo yanaambatana na mtoto wa kike kutoka utotoni kuelekea utu uzima ni pamoja na kupata hedhi. Lakini kwa kipindi hicho ndipo ambapo yule mtoto wa kike anatakiwa kuangaliwa kwa uangalifu sana. Yeye mwenyewe anatakiwa ajitambue kwamba sasa amekuwa ni mtu mzima, na anatakiwa ajitambue kwamba sasa hapo kama atashiriki matendo ya ngono anaweza akapata mimba, kwa sababu ile hedhi ni dalili mojawapo ya kwamba sasa huyu mtoto wa kike amefikia umri wa kwamba anaweza akawa mzazi, anaweza akachukua mimba na kazaa mtoto iwapo atashiriki mambo ya ngono. Na kwa kipindi hicho ndipo ambapo mtoto wa kike anatakiwa awe msafi. Si kila mtu atambue kwamba yuko hivyo, anatakiwa ajiweke vizuri, eh? Lakini pia wazazi wanatakiwa wamsaidie. Kwa mfano, mtoto anatakiwa apate nguo nzuri za kuvaa kuweza kujisitiri na ile hali, ikiwa na maana kwamba asipofanya hivyo anaweza akapata uchafu. Na kwa sababu ilishaonekana kwamba hedhi ni swala la aibu kwa mtoto wa kike kujulikana kwamba yuko hivyo, kumbe natakiwa tuwasaidie namna gani ya kuvaa, lakini tuwapatie vifaa ambavyo vitawasitiri kwa kipindi chote ambavyo watakuwa katika hedhi, kuwapatia sabuni, maji ya kutosha ili wawe safi muda wote. Na ndio maana sasa hivi mashuleni tunasisitizwa kwamba ni lazima chumba cha watoto wa kike kiwepo, lakini wapate vifaa pale shuleni kwa ajili ya kujistiri kwa kipindi chote ambacho watakuwa katika hali ya hedhi.
Kwa majina anaitwa Paulo Jacobo Masanja, ni afisa ufuatiliaji katika mradi huu wa kushiriki kupinga na kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia, mimba na ndoa za utotoni, mradi uliofadhiliwa na Women Fund Tanzania wakishirikiana na UDESO. UDESO tumepokea mradi huu ambao tunautekeleza katika kata tatu za halmashauri ya Mpimbwe ambazo ni kata ya Usevya, Kibaoni na Ikuba. Ndugu waandishi wa habari, leo tunafanya mafunzo kwa wanafunzi pamoja na walimu na juu ya namna ya kuanzisha clubs mashuleni. Klabu hizi zitahusisha namna bora ya kupinga unyanyasaji wa kijinsia na kuwafundisha au kuwajengea uwezo wanafunzi waweze kujihudumia katika masuala ya kisheria, ikiwemo kufahamu haki zao za msingi mashuleni na pindi wawapo nje ya mazingira ya shule. Kwa nini tumeamua kuanzisha klabu mashuleni? Tumeona umuhimu wa klabu hizi kwa sababu kundi kubwa la watoto linapatikana kwa sasa ni mashuleni.
Na klabu hizi sasa kwa mfumo ambao tumezitengeneza ni klabu ambazo zitahusisha watoto wengi. Tumeshauri kwamba angalau klabu moja kwa kila shule wasipungue wanachama 35, kiasi kwamba hao wanachama 35 yawezekana wakatoka kila darasa labda wanachama watano au wanne, ili kuwepo na nguvu kubwa katika uchangiaji wa masuala mbalimbali ya haki za watoto mashuleni.
Wito wangu ni tunaendelea kuihamasisha jamii kuwepo na full participation katika kila eneo, viongozi wa dini wakiwa katika maeneo ya ibada waweze kuhamasisha jamii ishiriki katika kupinga na kutoa elimu kuhusu ukatili wa kijinsia ambao unafanywa kwa wanawake kwa kiwango kikubwa, lakini pia unafanywa kwa watoto wadogo ambao wakati mwingine familia zile za wafugaji, ndugu zangu, wamekuwa wanaozesha mabinti pindi wanapokuwa aidha wamemaliza shule au wakati mwingine kabla ya kumaliza elimu yao.